Kuna mambo matano yanafanya madhabahu iwe na nguvu ya madhabahu. Ya kwanza tuliongelea Mungu wa madhabahu, nikasema kila madhabahu lazima iwe na Mungu wa madhabahu. Nikaeleza ya kwamba tuna madhabahu upande wa Mungu na tunao madhabahu upande wa giza, upande wa shetani, na madhabahu yote yamebeba kwa kanuni moja tofauti. Upande wetu tunakiri nuru ya Bwana na upande mwingine wako giza. Lakini madhabahu ili iwe madhabahu, kuna ya kwanza lazima kuwa na Mungu wa madhabahu. Sema amen. Jambo la pili tulisema habari ya kuhani ya madhabahu. Tukasema Mungu wa madhabahu kazi yake kuhakikisha ametunga agano la madhabahu. Barikiwa unayeandika. Mungu wa madhabahu anatunga au anatunga ile sheria, ile kanuni ya madhabahu. Yeye ndiye anaamurisha madhabahu yake, area yake itembee namna gani. Kuhani ya madhabahu, yeye ni mlinzi ule madhabahu. Mungu akachukua bustani ya Edeni, Mungu akaweka sheria, lakini Mungu akachukua Adamu akamweka ndani ya bustani ya Edeni, na Mungu akaanza kumpa utaratibu ya kuishi kwenye ule bustani ya Edeni. Akamwambia mwishoni, akamwambia nimekuweka hapa ili utunze. Kazi ya kuaja madhabahu ni kutunza ile sheria, kutunza ile agano. Sasa upande wa pili, kuaja madhabahu anaweza kuwa babu, anaweza kuwa bibi, shangazi, mjomba, mtu yeyote ambaye amepewa mamlaka kwamba katika hiyo familia hatutaki kuona mtu amezaa, hatutaki kuona mtu amefanikiwa, hatutaki kuona mtu amepenya. Huyo kuhani madhabahu kazi yake ni kuhakikisha ametunza ile sheria ya madhabahu. Bwana asifiwe. Lakini upande wa tatu tuna members of the altar, washirika wa madhabahu. Hapa ndio tulifikia washirika wa madhabahu. Mungu wa madhabahu anatunza sheria, kuhani madhabahu, Mungu wa madhabahu anatunga ile sheria madhabahu, kuhani madhabahu analinda ile sheria iliyotungwa. Lakini washirika wa madhabahu kazi yao ni kufanikisha ile sheria ya madhabahu, ile kanuni ya madhabahu, ile agano ya madhabahu kulifanikisha. Wakisema katika eneo hili watu hawatafanikiwa, kuhani yeye kazi yake ni kutunza ile sheria, ahakikishe watu hawajafanikiwa. Washirika wa madhabahu kazi yao ni kuhakikisha wamefanikisha kwa namna yoyote ile agano, ile mapatano. Nikasema kwa upande wa Mungu, washirika wa kanisa, washirika wa madhabahu lazima wao wahakikishe. Kuhani kama mimi kazi yangu nibaki hapa madhabahuni nitunze agano la Mungu wa madhabahu, lakini wewe kazi yako ni kwenda kuhakikisha kazi hii imefanikiwa, kazi hii watu wameongezeka. Wewe kama mshirika unafanikisha. Sasa upande wa pili, washirika wa madhabahu kazi yao pia ni kufanikisha kazi ya madhabahu. Sasa nilisema washirika wa madhabahu ya kishetani wako kwenye kategori tatu, kwenye viwango vitatu. Kiwango cha kwanza, kuna watu wanaitwa washirikina. Washirikina.
Shirika madhabahu ya kishetani au kipepo ya wadui wamekaa kwenye viwango vitatu. Ya kwanza, kuna watu wanaitwa washirikina. Ya pili ni jamii ya wachawi na waganga. Jamii ya wachawi na waganga. Na ya tatu ni mashetani wenyewe, manake majini, mapepo, mizimu. Ni jamii ya mashetani ya wasante kwa uweza wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Asante kwa malaika wa moto kwenye eneo hili kwa jina la Yesu. Ya kwanza ni washirikina. Nikasema aina mbili za watu ni hatari sana. Ya kwanza ni washirikina na ya pili ni wachawi na waganga. Kwa nini aina hizi mbili ni hatari? Kabla nianze kukupa sifa kila moja, kwa sababu hao watu unaishi nao kimwili, lakini kiroho wanakupiga vita pia. Kimwili anajua unaingia wapi, unatoka wapi, nyumba yako ina shida gani, maisha yako yanaendaje, alafu kiroho anakupiga vita. Tofauti na ile jamii ya tatu ambayo wana nguvu sana, na ile jamii ya tatu wanakuja kiroho, wanaweza kuvaa mwili wa mtu sawa, lakini wanakuja kiroho, ukiwafukuza wameenda. Lakini jamii ya kwanza na ya pili ya washirikina, mshirikina ni mtu anayeenda kwa waganga, mtu anayepatana na mizimu, mtu anayepatana na nguvu za giza ili akutese. Anakuja kimwili, anakupa pole, mume wako hakutaki, pole, wewe hujafanikiwa, pole, hujazaa bado, lakini kiroho anaenda kwa waganga, huyo huyo anafunga nyota yako, huyo huyo ndo anafanya maisha yako yasiende. Lakini kimwili unakula naye, unatembea naye bila wewe kujua. Watu hatari sana. Yuda anakuja kwa Yesu, anacheka na Yesu, anakula na Yesu, kumbe akienda upande wa pili anapanga njama ya kumuuza Yesu. Yuda anakuja anambusu Yesu, akaambia watu kule, nitakayembusu ndo mkamate. Yesu asingekuwa na ufunuo angejua Yuda anambusu vizuri. Kumbe Yuda alikuwa amewapa signal, nitakayembusu. Delila akatumwa na Wafilisti. Sikiliza kazi ya mawakala wa shetani. Kazi yao usipokuwa makini wanamaliza maisha. Delila akatumwa na Wafilisti ili akajue nguvu ya Samsoni alafu aweze kumaliza. Kuna watu wametumwa kwa maisha yao wajue tu unafanyikaje, unafanikiwaje, maisha yako yanaendaje, ili wajue watakumalizaje. Tuko pamoja? Kama jana tulivyokuwa na kazi ya ndugu wetu. Kuna watu wanatumwa, wana kazi maalum. Delila akaja kwenye maisha ya Samson. Samson amewahi kuwa na wachumba, lakini alipopata Delila, Samson moyoni anasema sijawahi kumpata mwanamke kama huyu, anayeongea kwa upole, aliye na unyenyekevu, ukimtuma anaenda, ukimwambia anashuka. Delila alikuwa anaweza kufanya chochote ili tu apate moyo wa Samson. Kumbe ni mtu hatari sana. Biblia inasema kwenye Zaburi ya kwamba mioyo yao ni mitego, kinywani mganga. Kuna watu washirikina sio wachawi, washirikina sio waganga, lakini nao ni wachawi pia, kwa sababu wanaroga kwa namna nyingine, na sio wale wachawi ya kupaa. Sasa anapoenda kwa mganga, kwa mchawi kukuroga, ile chini anapokuja kwako, anakuja kwa jina lake.
Ndio ukiona kuna pepo mwingine anajitambulisha, anasema mimi naitwa fulani. Unasema bwana, kaka yangu sio mchawi, kwa sababu kaka ndo alienda kwa mchawi, alienda kwa mganga akakutumia jini. Ile jini amekuja anajiita kwa jina lake. Naeleweka na mtu hapa? Sasa Delila yuko pamoja na Samson. Akiongea na Samson anaonekana ni mpole. Ndio maana kuna watu wamekuja kwa maisha yako, mwingine ameona nyota yako. Angalia Herode anatuma watu, akaambia kuna mtu amezaliwa, wakamwambia ni mfalme. Anaambia nendeni mkapate taarifa kamili ili na mimi niende kumwabudu. Kumbe lengo lake sio kuabudu, lengo lake ni kumua. Lakini anasema nendeni mkapate taarifa. Washirikina na waganga, wachawi na ufalme zote wanafanya kazi kwenye taarifa. Ndio maana linda sana taarifa zako, usiache taarifa zako kwa kila mtu. Bwana Delila anambembeleza Samsoni, anamdanganya, bado hajajua njama yake. Delila anambembeleza Samsoni, anamdanganya. Delila anambembeleza, lakini kwa sababu tayari amemwachia kichwa chake, amemwachia nafasi. Unaweza kukataa leo, lakini kwa sababu ushamwachia nafasi, mwishoni utakamatwa tu kwa mtego wake. Maana Mungu akufungue macho, ujue aliye karibu na wewe ana lengo gani. Ndio maombi yangu kwako, Mungu akufungue macho, ujue anayekuzunguka ana lengo gani na maisha yako. Biblia inasema mwishoni akamwambia, mimi siri yangu ni nywele, wembe haiwezi kupita kwenye nywele. Kumbe sisi tunahangaika tukufunge kamba vibaya, sisi tunahangaika tufanye hivi, kumbe tatizo ni nywele. Mungu kuna wakati anaweka nguvu zako mahali ambapo watu hawezi kuelewa, watu hawezi kujua, lakini wewe mwenyewe ndio unauza siri zako wewe. Hakuna mtu angejua kwamba nguvu ya Samson iko kwenye nywele. Hakuna. Watu wote kikawaida unajua nguvu ya mtu lazima ni mikono, lazima imewekwa mwilini, lakini kumbe yeye nguvu zake ilikuwa kwenye nywele. Yeye mwenyewe alipotoa siri wakamua macho. Kuna watu ulikuwa vizuri na Mungu, unaweza kuomba, unaona vitu vikubwa. Ulipotoa siri ya Mungu kwenye maisha yako, macho yakafa, uelewi tena, uoni tena chochote. Jamii ya kwanza, jamii ya washirikina. Mshirikina ni nani? Ni mtu mwenye chuki na maisha ya mtu, ana chuki juu ya maisha yako, lakini kimwili anakuchekea, anakufurahia, lakini moyoni anasema kwa nini aolewe? Kwa nini afanikiwe? Kwa nini aendelee? Kwa nini maisha yake yapenye? Kwa nini huyu ndo awe na biashara? Kwa nini huyu ndo awe na maisha mazuri? Kwa nini huyu ndo ajenge nyumba? Ana chuki juu ya maisha yake. Sasa ile chuki, kwa sababu hawezi kujisaidia mwenyewe, anaenda kwenye nguvu nyingine ili aroge maisha yao. Twende kwenye Biblia, Hesabu. Ile chukua maiki. Hesabu sura 22.
Nyumbani utasoma yote, lakini hapa kwa ajili ya muda soma kuanzia mstari wa kwanza, endelea.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupiga na kupanga katika nchi tambarare.
Pumzike kidogo. Mnaendelea.
Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wameyatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa miji, hili la watu litalamba vitu vyote vinavyozunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe, nakusihi, unilaanie watu hawa,
Njoo ufanyeje? Njoo unilaanie watu hao. Hesabu 22 tumefika mstari wa 6. Come now therefore I pray you, curse me these people. Njoo unilaanie watu hawa. Kwa sababu gani?
maana wana nguvu kunishinda mimi.
Maana wana nguvu kushinda mimi. Hiyo ndio nguvu ya ushirikina. Ana chuki na wewe, hujamkosea kitu, lakini anaona una nguvu kuliko yeye, una nyota kuliko yeye. Akikuacha utakuwa na mafanikio kuliko yeye. Akikuacha, ndio maana nataka nikwambie, usipojua kupambania maisha yako, utaishi maisha ya tabu wakati wewe ni tajiri. Utaishi maisha ya utumwa wakati wewe ni mfalme. Utaishi maisha ya kuomba wakati wewe una vitu vyote. Biblia inasema, malizia wa 6.
Labda nitaweza kupata kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Sikiliza kazi yako. Unaweza. Biblia inasema Balaki alikuwa mfalme. Acha nikwambie kitu. Vita vyako wewe ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Naongea na mtu mahali hapa? Naongea na mtu mahali hapa? Vita vyako wewe sio vita katika ulimwengu unaoonekana. Ingekuwa hivi, mfalme angewamaliza kwa silaha. Mfalme akaona kuna taifa nyingine imeingia kwenye taifa lake, au taifa kimwili ni wanyonge, kwa macho ya kawaida hawana chochote. Kazi yenyewe wanaomba ya kuomba, wanafanyisha matofali ndio wanalipwa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho sio watu wa kawaida. Ninaongea na mtu mahali hapa, maisha yako kwa macho ya kawaida unaonekana huna chochote, unaonekana ni mnyonge, unaonekana hata nyumba ya kuishi ni tabu, hata chakula ni shida. Lakini katika ulimwengu wa kiroho wewe sio wale watu wanapoona. Wewe ni wa tofauti, unabeba baraka ambayo ni ya tofauti, maisha yako ni ya tofauti. Balaki akamwendea Balaamu, akatuma watu kwa Balaamu. Balaamu ni nani? Balaamu ni mganga wa kienyeji aliyekuwa anajulikana ni wale waganga wa kienyeji wasoma nyota, wanaweza kutabiri, Kueleza vitu. Balaki akatuma watu. Balaki ni mfalme, akaambia nendeni kwa Balaamu, niko tayari kumpa chochote. Kuna watu wako tayari kupoteza chochote ili wewe usifanikiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Ndio maana unaposema omba vunja, maanisha kuna watu wako tayari atafanya chochote ahakikishe maisha yako yamekwamishwa, maisha yako yasiendelee. Bado niko kwenye washirikina tu. Biblia inasema akatuma watu kwa Balaamu, akaambia nendeni mkamwambie Balaamu aje anilaanie watu hao. Kwa nini asiwapige pige tu aweke ndani awafunge gerezani? Kwa nini awalaani? Laana ni nguvu inayopunguza uwezo wa kufanikiwa kwako. Narudia tena, laana ni nguvu inayopunguza nguvu ya kufanikiwa kwako. Wewe unaona tu umeambiwa hautafanikiwa, utakufa. Unafikiri maneno tu. Nyuma ya yale maneno kuna nguvu inayopunguza nguvu ya kufanikiwa kwako. Laana ni uweza mkubwa inaoanza kula mafanikio, kula maisha. Na aliye chini ya laana kuna nguvu anapambana nao inayokula mali zake, inayokula mafanikio yake, inayokula kila kitu. Biblia inasema akatuma watu akaambia, nendeni mkamwambie haje anilaanie watu hao. Sasa kwa sababu gani hawajamkosea? Au ndio maswali ya watu wengi. Mbona sijafanya kosa lolote? Mbona mimi mwenyewe ni maskini? Mbona mimi mwenyewe sina chochote? Wewe ndio unajiona hivi, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu unaharibu. Biblia inasema mfalme akawaambia, nendeni mkamwambie watu hawa ni hatari. Namba moja, watu hawa ni hatari. Wewe ndio unajiona mnyonge, wewe ndio unajiona huna nguvu, wewe ndio unajiona wa kawaida, lakini mtesi wako wewe anakuona wewe ni hatari, ndio maana anakuogopa. Oh, usijisahau tena, usijisahau tena, wewe ni hatari, wewe sio wa kawaida. Ulichobeba sio ya kawaida, ulichobeba sio cha kawaida. Ya pili akamwambia watu hawa wanaongezeka. Kuongezeka ni nguvu ya baraka. Baraka zikija kwa maisha yako inakupa nguvu ya kuongezeka. Ukipata 10,000 kesho laki, kesho kutwa 500,000, watu wanajiuliza inakuwaje? Unakuwa na nguvu ya kuongezeka. Ndio maana Yakobo alipobarikiwa anaenda kufanya kazi, wanamdanganya mshahara. Biblia inasema wale wanyama waliokuwa wachache akikabidhiwa yeye wanakuwa wengi, wakibadilisha tena akikabidhiwa yeye wanakuwa wengi, kwa sababu baraka ni nguvu ya kuongezeka. Akasema njoo unilaanie watu hawa kwa sababu wanaongezeka. Kwa lugha nyingine anataka kupambanisha laana na baraka. Huwezi kupambanisha laana na baraka. Siongelei vitu, naongelea baraka. Baraka sio vitu. Unaweza kuwa na nyumba lakini haujabarikiwa. Unaweza kuwa na magari lakini haujabarikiwa. Naongelea baraka kama uwezo ya kukufanikisha. Maana ule uwezo ukija juu yako, ndio yale manyumba inayoongezeka inalindwa kwenye zile baraka, zinalindwa kwenye ile mafanikio. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema, akasema njoni unilaanie watu hao. Hiyo ni nguvu ya ushirikina. Watu wengi maisha yao yamemalizika kwa ajili ya nguvu ya ushirikina. Akaambia kwa sababu watu hawa wanaongezeka. Hii ni ya pili. Ya kwanza akasema watu ni hatari. Ya pili watu hawa wanaongezeka. Ya tatu akasema watu hawa wana nguvu kuliko mimi.
Watu hawa wana nguvu kuliko mimi. Kumbe yeye mwenyewe anajua nyota yake haifanani na wewe, baraka zako ulimwengu akiwa haifanani na wewe. Kuna watu mko hapa, maisha yako yanaonekana duni, ya kuchekwa, ya kudharauliwa, lakini kilichowekwa ndani yako ikiachiliwa, uliowatamani utakuwa zaidi wao, uliowatamani utakuwa zaidi. Acha nikwambie, angalia maisha ya Yusufu. Yusufu alipopokea wale watu wawili gerezani, wametoka ikulu, Yusufu angetamani maisha yao. Yusufu angesema watu wametoka ikulu, acha nifanye tu rafiki na mimi labda naweza kukula hata nyuma yao. Kumbe nyota ya Yusufu ilikuwa zaidi ya wale watu. Wale watu walitoka ikulu, lakini kazi yao ni kuleta chakula, kuhudumia meza ya mfalme. Kumbe Yusufu akitoka gerezani ilibidi awe mtawala kuliko yule aliyemweka ndani, mkuu wa jeshi, kuliko yule aliyemwacha ndani. Yusufu alipotoka gerezani, wale aliotamani maisha yao, alikuwa na maisha zaidi yao, anatembea akiwa amezungukwa na walinzi. Nataka nikwambie wewe ukipambania nyota yako, ukipambania maisha yako, unayo maisha zaidi ya wale unaowatamani, zaidi ya wale unaoangalia kwa macho. Lakini shetani anachotaka ni kuroga maisha yako ili ubaki pale pale. Lakini kwa maombi haya, kila gereza walioweka maisha yako, by fire, by force, utatoka kwa jina la Yesu. Ukisikiliza maneno haya, kuna watu unasikia hasira ya kiroho, unasikia uchungu wa Roho Mtakatifu. Akasema watu hao wana nguvu kuliko mimi. Yeye ni mfalme, watu hao hawana hata cheo, ni watu wa kawaida, wanafanya kazi ya kawaida, wanafanyishwa kazi ngumu, wanalipwa, lakini anasema watu hao wana nguvu kuliko mimi. Anaelewa ya kwamba watu hao akiwaachia muda watapenya kuliko yeye. Adui akikuachia muda utafanikiwa kuliko yeye. Watesi wako wakikuachia muda utapenya kuliko yeye. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila uchawi juu yako, kila uganga juu yako ibatilishwe leo, ibatilishwe leo, ikafutwe leo kwa jina la Yesu. Nataka nikupe Hesabu 23:23 ifanyike kwa mstari wa maisha yako. Hesabu 23 na mstari wake 23. So robo shaka. Ukiona unapigwa vita, jua kuna kitu umebeba ya tofauti. So
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Rudia sentensi ya kwanza.
Hakika
Kila mmoja sema hakika. Kuna watu ambao amini wenyewe, sema hakika. Rudia tena kukimaanisha kwa sauti kubwa, sema hakika. Kuanzia leo hapana uchawi juu yangu. Taja jina lako, hapana uchawi juu yangu PK, wala uganga juu ya maisha yako. Hapana uchawi juu yangu PK, wala uganga juu ya maisha yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweza hiyo historia akaambia twende tukawaroge, kwa sababu wana nguvu kuzidi sisi. Shetani anahangaika na wewe kwa sababu anajua una nguvu kuliko yeye. Una chochote. Angalia maisha ya Yesu. Yesu amekufa. Kama mtapata vizuri, Yesu amefanyaje? Amekufa. Wakamchukua wakamweka ndani makaburini, wakafunga na mlango, wakachukua jiwe wakaweka pale. Haijaisha, wanasema tuchukue tena na askari. Maana mtu ameshakufa, lakini bado shetani anamuogopa. Mlango amefunga, Jiwe wameweka, lakini askari tena na silaha yuko pale, mtu amekufa. Umeshakufa kiuchumi, lakini bado shetani anakuogopa. Umeshakufa kwenye ndoa, lakini bado watesi wako wanakuogopa. Umeshakufa kwenye mafanikio, lakini bado wanakuogopa. Wanajua ikitokea tu umefufuka pale, hawatakuwa na mahali pa kukaa. Ndio maana wanakuogopa. Lakini leo kwa jina la Yesu, mahali ulipozikwa utafufuka. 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 Sio amekufa, mumeweka na jiwe kabisa nzito mbele yake, alafu naweka na askari tena. Hiyo ndio kazi yake. Wameshakumaliza, wameenda kwa mganga, wamefanya vitu vyao, wanajua kabisa tumeshaua biashara yake, bado wanatafuta mpelelezi kila dakika anafuatilia. Ulipita kwake, maisha yake yanaenda hayuko vile vile. Baadaye anasema maana wameshakumaliza, lakini bado wanakufuatilia, wanaweka askari ya kukulinda. Sasa kama una hakika nimeshakufa, mnahangaika nini tena? Sema wananiogopa. Maanisha tena, sema wananiogopa. Sema tena wananiogopa. Lakini kuanzia jioni ya leo wataona aliyekufa amefufuka na yuko barabarani, yuko barabarani anatembea akiwa amefanikiwa kwa jina la Yesu. Itatokea kama alivyowaambia Yusufu. Akaambia ndugu zake, Yusufu, nendeni mkamwambie baba yako Yusufu hajafa. Ilikuwa mapito tu, lakini Yusufu hajafa. Nilikuwa napita tu kwenye bonde la milima, lakini Yusufu hajafa. Na wewe umepitishwa tu, lakini haujafa. Biashara yako haijafa, ndoa yako haijafa, mafanikio yako haijafa. Leo itaachiliwa kwa jina la Yesu. Leo itaachiliwa kwa jina la Yesu. Leo itaachiliwa kwa jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu kila uganga juu ya maisha yako, kila uchawi juu ya maisha yako, kila mikosi juu ya maisha yako, kila kuroga juu ya maisha yako, haitatokea tena kwa jina la Yesu. Haleluya! Ni maombi yangu leo, aliyekuroga akuona umejitokeza. Ni maombi yangu leo. Acha nikusomee historia, naipenda sana, naipenda sana. Naomba itokee vile vile kwako. Wafalme wa Kwanza, uko tayari itokee kwako pia? Uko tayari itokee kwako? Nataka nikusomeshe mtu alienda kuzikwa, lakini anarudi anakimbia na miguu yake, na itatokea kwako kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 13, naipenda sana hii. Naipenda, naipenda, naipenda kweli kweli. Wafalme wa Pili sio wa kwanza, Wafalme wa Pili sura ya 13 20 mpaka 21. Naipenda, naipenda hii ikatokee kwa maisha yako, ikatokee. Wafalme wa Pili sura ya 13 20 mpaka 21.
Somo. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Eliya alifufuka, akasimama kwa miguu.
Rudia tena, rudia tena.
Elisha akafa, nao wakamzika.
Ndio.
Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alifufuka, Akasimama kwa miguu.
Na ni maombi yangu yatokee kwako hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Mwaka mmoja kabla Elisha akafa. Elisha akafa, lakini upako haijawahi kufa. Narudia tena, Elisha nabii wa Bwana alikufa, lakini mafuta haijawahi kufa. Mtu anaweza kufa, lakini upako haijawahi kufa. Nguvu za Roho Mtakatifu haijawahi kufa. Mwaka mmoja baadaye kuna mtu mwingine naye akafa. Mnaweza kufa wote, lakini haimaanishi kwamba wote mko sawa. Yule akafa na Elisha akafa. Tena Elisha alikufa mwaka mmoja akafa, lakini bado alikuwa na uwezo wa kumfufua yule. Kwa lugha nyingine, mtumishi wa Mungu anaweza kuwa na hali moja na wewe, lakini ana uwezo wa kukuinua. Kwa sababu kiroho, kimwili yuko kama wewe, lakini kiroho yuko zaidi yako wewe. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kimwili anaweza kuwa na pesa kama wewe, lakini kiroho ni tajiri kuliko wewe. Kimwili anaweza kuwa hana manyumba, lakini kiroho anazo zaidi yako wewe. Elisha akafa, mwaka mmoja baadaye mtu mwingine naye amekufa. Wananchi wakambeba wakasema tunaenda kumzika. Kuna watu wamekubeba wanasema tunaenda kukuzika, lakini kuna jambo litatokea. Wakasema tunaenda kumzika, kibiashara ameshakufa, kilichobaki tumzike. Kwenye ndoa ameshakufa, kiuchumi ameshakufa, kimaendeleo ameshakufa, hata kihuduma ameshakufa, huyu hayupo tena, tukamzike tu. Kuna watu wanasubiri kumzika PK, kuna watu wanasubiri kukuzika wewe, wanasema ameshakufa huyo, lakini kuna historia inaenda kubadilika kwa jina la Yesu. Biblia inasema wakambeba mtu aliyekufa, wanaenda kumzika. Walipokaribia makaburi, wakasikia kikosi ya adui zao inakuja, wakaanza kusemezana wenyewe kwa wenyewe kwamba huyu ameshakufa, kiuchumi amekufa, kimaendeleo amekufa, kihuduma amekufa, kwenye hatua zote za maisha yake amekufa. Tukimng'ang'ania huyu, jeshi linakuja na sisi tutakufa kama yeye. Cha kufanya, huyu ameshakufa, tumtupe tu, alafu sisi tukimbie. Mimi nasema kila wakati unaweza kutupwa na watu, ndipo Mungu anakuunganisha. Unaweza kutupwa na wanadamu, ndipo Mungu anakuunganisha mahali pa kujitokeza. Wakasema huyu hatuna haja kumng'ang'ania, ameshakufa. Kuna watu wamekutupa, wanasema huna maana yeyote tena, umeshakufa. Wanadamu wanakuwa na wewe wakiona kibiashara unaendelea, kihuduma unaendelea, kimaisha unaendelea, kila mmoja anakusogelea anasema wewe ni wa maana. Lakini ukifa kiuchumi, ukifa kiroho, ukifa kwa hatua zote, hata aliyekuita pesi anakutupa, hata aliyekuwa karibu na wewe anakutupa. Lakini na habari njema leo juu ya mtu aliyetupwa na watu. Unaweza kutupwa na watu, lakini haimaanishi Mungu amekutupa. Unaweza kutupwa na familia, lakini haimaanishi Mungu amekutupa. Kuna watu walitupa kina Yusufu, lakini haikumaanisha kwamba Mungu amewatupa. Biblia yangu inasema walipochukua yule mtu aliyekufa, wakasema tayari amekufa, wakamtupa mahali walipokuwa wanamtupa, kumbe ilikuwa mifupa ya Elisha, mifupa ya mpakwa mafuta Elisha. Biblia yangu inasema alipoangukia mifupa ya Elisha, uzima ukaingia tena, uzima ukaingia tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mahali ulipotupwa na watu, Mungu akufanye neema leo, uunganishwe na kitu itakachorejesha uzima ya ndoa yako, ya biashara yako, ya uchumi wako, ya mafanikio yako. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, mahali pale pale ulipotupwa, ninaona Jehova akisimama, ninaona Jehova akikushangaza, ninaona jambo linatokea mahali pale pale ulipotupwa. Ache Bwana shangaza.
Maisha yako ni watu waliokutupa, lakini acha nikuambie, Yusufu alipotupwa aliunganishwa kwenye nyumba ya Potifa. Yusufu huyo huyo alipotupwa gerezani aliunganishwa na watu waliotoka ikulu. Na mimi nakuombea, mahali ulipotupwa ukaunganishwe na watu watakaokupeleka hatua nyingine, watakaokupeleka hatua nyingine. Ninaita upako wa urejesho juu yako, ninaita upako wa urejesho juu yako, ninaita upako wa urejesho juu yako, ninaita upako wa urejesho juu yako. Biashara inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa, uchumi wako inarejeshwa, ndoa yako inarejeshwa, huduma yako inarejeshwa, mafanikio yako inarejeshwa. Ninaita upako wa urejesho juu yako, ya urejesho juu yako, ukarejeshewe leo, ukarejeshewe leo mahali walipokutupa. Ninaona upako wa Bwana ukiachiliwa, ukiachiliwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu.